Mtazamaji wa Jamvi Online TV, habari ya Jumapili, karibu sana kwenye kipindi kizuri kabisa Morning Crew on Sunday. Na pengine ikiwa ni tarehe 1 leo, tunahakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Unajua mwanzo wa mwezi huu pengine wengine wana hela hela na nini, basi vitu vinakuwa vizuri kabisa pale ulipoamkia panakuwa safi. Haya, katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo utakuwa nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtoto wa Mama Mbonde, mtu maarufu. Nipo hapa kwa ajili ya kukupatia vile vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma kimichezo, tutajua nini kinaendelea. Endelea tu kusubscribe na kucomment, kulike pamoja na mambo kama hayo katika mitandao mbalimbali tulionayo. Haya, leo asubuhi na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti mama, lakini pia na gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwananchi na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Moja kwa moja nianze na gazeti la Jamvi la Habari lenye habari kemkem na nyingi kweli kweli, sio la kulikosa hili mtazamaji wangu. Haya, moja kwa moja gazeti hili limebeba uzito wa habari inayosema Membe ni kirusi kwa CCM Taifa. Wanachama CCM waipongeza kamati kuu kumfuta wanachama, wasema matendo na mienendo yake yalikuwa hayana msaada kwa chama. Wadai roho mbaya, ujuaji wa mambo na kuwa na dharau na mamlaka vimemponza. CCM yatakiwa kuwatimua kila mtu anayekwenda kinyume na taratibu za chama katika kuleta maendeleo. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Kilichompata kima, je na nyani kinampata? Haya, Membe tayari. Wengine wamepewa onyo kali mtazamaji. Ukipata gazeti hili utaelezwa kwa uzuri kabisa. Haya, kwa habari nyingine iliyobeba uzito siku ya leo, waziri atoa tahadhari ya corona, awataka watu kuacha kukumbatiana na kupigana mabusu. Ndugu zangu akina Lulu, ndugu zangu akina Chazi, mmenielewa au nirudie? Mwache kukumbatiana na kupigana mabusu ni vyanzo ambavyo vinasababisha pia corona. Hata wewe mwananchi ulioko huko uwe unaangalia haya, kuchukua tahadhari. Sekta ya madini imebadilika, asema Spika Ndugai. Ukurasa wa 5 ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa kwa bei nafuu kabisa, gazeti la Jamvi la Habari. Haya, nikikuonyesha gazeti hili siku ya leo likiwa lina muonekano kama huu, basi sio la kulikosa. Na leo tarehe 1 Machi, basi haiwezi kukushinda kiasi kidogo cha fedha. Haya, nikiachana na hapo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, likiwa na habari ambazo imebeba uzito hapa ukurasa wa mbele ni pamoja na Umi azuia kushikana mikono kukumbatiana. Ni habari ambayo imebeba uzito karibia kila gazeti. Haya, tuache kukumbatiana. Na hapa kuna habari picha inamuonesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana alipokuwa akitoa taarifa ya mwenendo juu ya mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, ambapo pia alikanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu kuwepo kwa ugonjwa huo nchini. Haya, ukipata nakala utasoma kwa uzuri kabisa. Punguzeni bei ya gesi, tuokoe misitu, asema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mussa Azzan Zungu. Amewataka wauzaji wa nishati mbadala nchini kupunguza bei ili kila Mtanzania aweze kumiliki gesi nyumbani. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili litakudadavulia kwa uzuri kabisa. Haya. Kata nzima yaishi wahamiaji haramu. Hey, imekuwaje? Kata nzima, yani kwa mfano Wasomali wote waishi sehemu moja au wani wote waishi sehemu moja, kata nzima inawezekana? Wapi imekuwaje? Utapata ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa 2 wa ndani, basi mambo yatakuwa mazuri. Kila Mzanzibari kupata kitambulisho cha makazi, asema Shein. Haya, utapata kwa uzuri kabisa. Na hapa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, na muonekano kama huu. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ukilipata basi kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa sawia. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo nalo likiwa lina habari ya kemkem na nyingi zilizobeba uzito siku ya leo. Mambo yanayomsubiri Bernard Membe utapata kuyajua. Ni baada ya kufukuzwa CCM, yeye asema ndoto yake haiwezi kufa. Maneno hayo utayapata katika gazeti la Mwananchi. Wananchi wampa mambo ya kuchagua kuhusu hatima yake kisiasa. Gazeti hili limeandika hivyo. Kilichomponza Mbowe jimboni, je, wakijua?
Gazeti hili linakueleza ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili ukisoma kwa uzuri kabisa. TANESCO sasa yaja kidijitali kuwabana vishoka na wezi. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili litakudadavulia uzuri kabisa. Kila Mzanzibari atapata kitambulisho cha mkazi. Ukurasa wa 6 wa ndani Dr. Shein amesema hivyo, basi utasoma kwa uzuri kabisa. Kwa nini namlilia Sharifa Hussein Kalala, asema Dr. Dau. Mkataba wa uchaguzi wa demokrasia ulivyo mfupa mgumu kwa Tanzania. Utapata kusoma katika gazeti hili la Mwananchi ukijipatia nakala yako kwa uzuri kabisa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Naam, kwa kurasa za mbele nikamilishe na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ambalo nalo linaeleza katika kona mbalimbali. Nyuma ya panzia Membe Kinana kuadhibiwa CCM, yaelezwa msingi wa yote ni hujuma dhidi ya Rais Magufuli 2020. Inadaiwa mikakati yao ilianza kujenga ufa. CCM yalazimika kuchukua hatua ili kujenga nidhamu. Ukurasa wa pili na watatu wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri, na hapa kuna habari picha zinazoonyesha yupo hapa Kinana, Mbowe, namuona Maalim Seif, Zitto Kabwe, Membe pamoja na Makamba wakiwa hapa, lakini picha kubwa ikiwa inamuonesha Bernard Membe. Haya, habari nyingine iliyobeba uzito katika gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, mikoa yote yatakiwa kujenga maeneo ya kuweka washukiwa wa corona, asema Ummy Mwalimu ndo alikuwa akizungumza hapo jana waandishi wa habari. Kwa hiyo ukisoma kwa uzuri kurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kujua nini ambacho kimeelezwa. Tukiachana na habari za kurasa za mbele ambazo zimetufikia siku ya leo, moja kwa moja mtazamaji wa Jamvi Online TV, tugeuke katika kurasa za kimichezo. Nianze na gazeti la Jamvi la Habari Spoti siku ya leo ya Morning Crew on Sunday, tarehe 1 leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni habari iliyobeba uzito siku ya leo, Azam FC Mtibwa Ruvu wapiga wapinzani wao. Utapata kusoma wamepigaje, imekuwaje katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Samatta kuandika historia mpya leo Aston Villa. Utapata kusoma ukurasa wa ndani, ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili. Nina imani na Samatta, asema Smith, kocha wa Aston Villa. Wakati pia habari nyingine sema ni ushindi tu leo dhidi ya Uganda, sema Shime, kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 leo wakiwa wanapambana. Na mtazamaji, niseme tu leo kiingilio ni bure, unaweza ukafika pale kuisapoti timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi unaonekana kama hivi. Kwa hiyo ukipata nakala sio mbaya ili kuweza kujua nini ambacho kimezungumzwa humo. Haya, nikamata gazeti la Habari Leo michezo likiwa lina habari kubwa kabisa, Yanga ya shusha pressure siku ya jana. Jamani, jana tumepata shida sisi wa Tanzania jamani, timu ya wananchi mpira mpaka kucheza na tumbo. Yaani mpira mpaka mtu anacheza na tumbo, mpira jamani. Haya, ile inaitwa, nitakwambia inaitwaje ile baadaye nikikumbuka kumbuka. Show game. Ah, sawa, nimekumbuka kidogo. Unajua na mambo haya. Show game. Haya, Shime ahidi wa Tanzania raha. Huyu ni kocha wa timu ya wanawake. Simba KMC pointi 3 muhimu leo. Nani atakuwa nazo? Utapata kuona ama kusoma ukipata gazeti hili la Habari Leo michezo. Siwezi kusaidia wote, asema mwana FA, imekuwaje, nini kipo? Basi utasoma gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana kimichezo. Mtazamaji wangu wa Jamvi Online TV, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli siku ya leo katika Jamvi la Jamvi Online TV. Haya, moja kwa moja sasa nigeukia katika gazeti la Mwananchi michezo likiwa lina habari kemkem na nyingi. Mabeki waiweka njia panda KMC, imekuwaje, nini kipo? Basi ukipata nakala hii utapata kusoma kwa uzuri vizuri. Kilimanjaro Marathon ni vita ya Tanzania na Kenya. Nini mambo yanaendelea kule? Basi ukipata nakala itakuwa vizuri ukajua nini kipo. Singida Mbeya City zajiweka pabaya. Gazeti hili linaandika leo siku ya leo Jumapili kimichezo zaidi, na hili ndio gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma Wa michezo linaandika hivyo. Haya. Nikikamata gazeti la Mtanzania siku ya leo asubuhi, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Hapa gazeti la Mtanzania linaandika Simba yenye kiu kuishukia KMC. Boko atamba, mwendo wao ni ule ule kuvuna pointi 3 leo. Utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Na hapa kuna habari picha inamuonesha mchezaji Abdalla Shaibu Ninja anayecheza timu ya Galaxy nchini Marekani na Nasoro Humud anaenda nchini Ukraine, wanaosimamiwa na kampuni ya Cambiaso Management ya kukuza vipaji vya vijana, wakiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakielekea huko. Haya, mambo yako hivyo mtazamaji. Samatta kuweka historia Wembley leo, utapata kusoma kwa uzuri nini kimeandikwa. Tanzania ya koki silaha kuimaliza Uganda, Taifa Leo, ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti hili ukiwa umeandika kwa uzuri. Moja kwa moja mtazamaji, kama tunavyomalizaga leo, kuna kibonzo cha mzee baba. Ya mzee baba naye kila siku lazima alete maboko kidogo. Sasa mzee baba leo yuko na rafiki yake, na leo mzee baba anaonekana ni promoter wa ngumi. Yuko na bondia. Sasa mzee baba anaambiwa bondia anauliza, promoter, huo mkanda nilioshinda mbona unipi? Mkanda kashikilia, bado hajashikilia ila na mafaili mengi. Huyu mzee wa chochoro chochoro. Anajibu nitakupa. Anauliza tena huyu bondia, tatizo nilikuwa sijajua mshindi anapenda mkanda gani. Yeye mzee baba ndo anasema tatizo alikuwa hajajua mshindi anapenda mkanda gani. Kivipi? Bondia anamueleza tena, kwani wewe unataka mkanda wa movie gani? Basi bondia anauliza, wewe ni mzima kweli? Haya. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi katika asubuhi ya leo kwenye vichwa vya habari vya magazeti katika Morning Crew on Sunday hapa Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi, asante kwa Chazi nyuma ya kamera, lakini pia endelea kusubscribe, kucomment, kulike na vile vile kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Nizidi kukushukuru na niseme asubuhi njema.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.